Mona tunatamani Chagamba tulipambanie kwa kila hatua, lakini jiulize kitu kimoja, au watu ambao wanatuongoza mona wapo tayari sisi tulipambanie chama?
Ile jezi ya njano ni maalum kwa ajili ya masimango. Iliyopita ilikuwa imeweka mkono wa goli 5.
Masimango Simba na Yanga, hata kama mzigo sio wenyewe.
Yaani huyu aliyepewa mamlaka ya kuprinti jezi yenye kila logo za Simba.
Inakuwaje? Alafu mtu anaenda kuthibitisha ule mzigo ndo ule. Tunaporudi sasa aliposema Ally Kamwe, ushasoma Chagamba.
Akasema nyie mnashindwa kujithibitishia mnaofanya nao kazi.
Tunaposhindwa kujielewa, lakini jiulize, kwa nini kila siku kwetu sisi? Kwa nini kila siku kwetu sisi? Kama hujasikia makomando wamevujisha sijui siri za kambini, utasikia Gamba. Huyu mtu aliofanya hiki kitendo kama kajulikana, anachukuliwa hatua gani? Kwa sababu leo kaanza na sheria ngoi.
Sheria ngoi. Ndio.
Yanga walikuwa bunifu sana mpaka tuliziona kacha za Kiafrika.
Ni kweli kwamba mko salama nyie.
Viongozi wetu, manake viongozi wetu bado wana shida, sisi hatupo salama. Kama yule kwa watu ambao tunaofanya nao kazi. Kuna tukio moja lilitokea hapa juzi kati, limetrend sana, tuna uhakika nalo. Chama lipo Misri.
Mo Foundation.
Kwa tafsiri ya haraka ni zetu, lakini sikiliza basi hapo umefurahi bwa mdogo. Gamba kaifuatilie story ya Arshavin kwenda Arsenal kutoka Urusi.
Ndio.
Oda oda.
Nenda kapige kazi.
Sasa angalia kiwango alichokupo nacho.
Karibu sana tuzungumze vile vichwa vya habari ambavyo vimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, nikiwa mimi pamoja na Miraji mara moja, nyuma yetu akiwepo kampuni ya bima inayokupa bima madhubuti thabiti kwa ajili ya maisha yako ama kazi yako ya kila siku, MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo changamoto ya vyombo vya moto, ujenzi, makazi pamoja na biashara zako, nikimaanisha ya kwamba wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Unapata bima kwa ajili ya makazi ama nyumba yako, unapata bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi, lakini vile vile unapata bima kwa ajili ya biashara yako, ambao hawa MJ wanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee, pasipo hata kuangalia kinachoendelea, wewe skani tu utakata bima zote nilizokutajia hapo, na hata ziada utazipata hapo hapo, upate moja kwa moja bima kutoka hapa ambapo wewe kwa muda huu unapatikana pasipo kunyanyuka nyumbani kwako. Lakini pia nisahau kuambia kwamba nambari ya mawasiliano ya kuwasiliana na MJN ni hii hapa, unaweza ukapiga ukawasiliana nao, lakini usisahau ya kwamba kupitia mawakala wao wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, wanakupa bima katika masaa 24. Yani ndani ya masaa 24 ukimhitaji wakala anakupatia bima yako. Bila kusahau ya kwamba mkono wa kushoto huwa siku zote tunakuwa na mbabe wa mavazi ya Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na lakini kwa wale wanaoishi Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo liko na mara moja Che Guevara, mmoja wa mataifa.
Wewe.
Shwari.
Alhamdulillah nipo poa.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, sijui wewe na familia.
Sisi wote wazima, bila shaka wale ndio ambao tunawahofia familia.
Mwenyezi Mungu ajalie afya njema.
Na kama kuna sehemu kuna changamoto, Mwenyezi Mungu aweke mkono wake pale. Miraji, kuna story mbili tu ndo zimeleta hapa ndani ya siku tatu hizi hapa. Kinachoendelea mtandaoni ni jezi za watani zako. Young African wamezindua jezi rasmi kwa ajili ya kuanza msimu wa 2025 2026.
Ndio.
Lakini upande wa pili, na ninyi mlikuwa mnatarajia kutoa jezi zenu kesho kutwa zizinduliwe, lakini imeahirishwa kupelekwa tarehe 31. Lakini vile vile kuna tetesi ya kwamba kuna jezi tunaziona mtandaoni hivi. Tuanze kwanza kwa watani zako, umeziona jezi baada ya Sheria Ngoi kuondoka?
Nimeziona Chagamba. Sisi Waswahili tunasema hivi, mtoto mbaya mzuri kwa wazazi wake.
Mtoto mbaya mzuri kwa wazazi wake, mbaya kwa nani sasa?
Mzuri kwa wazazi wake. Subiri basi Chagamba.
Sawa sawa.
Mbona una haraka sana mzee wangu?
Sawa.
Nimepiga kwenye mshono nini? Ipo hivi. Hapa Tanzania tuna vilabu vingi sana. Na hivi vilabu vyote kila msimu wanabadilisha jezi, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo uzinduzi wa jezi unafanyika kama kimya kimya, kama kwa kelele hadharani, lakini wanabadilisha jezi.
Ama hadharani. Ndio.
Kwa hiyo Simba na Yanga ndo washindani sana kwenye haya matukio ya jezi,
Yaani hao ndio ambao akitoa huyu.
matukio ya usajili, yani kila kitu ni Simba na Yanga. Azam anakuja ila kwa mbali sana unamuona. Kwa hiyo bwana Chagamba, jezi za Yanga tumeziona, sio unanielewa? Zikiwa mzuri ni zao, zikiwa mbaya ni zao. Ndo tafsiri yangu nilivyosema mtoto mbaya mzuri kwa wazazi wake. Yaani manake sisi mashabiki wa Simba tukisema jezi za Yanga mbaya, Yanga wao kwao ni mzuri na watanunua jezi zao na watavaa jezi zao. Tukisema sisi ni mzuri, wao wenyewe Yanga watanunua jezi zao, umeona, na watavaa jezi zao.
Yaani nyie hamtohusika kwa kifupi.
Umeona, sisi tutasimama kwenye utani tu, sijui unanielewa. Na ukija kuangalia Simba na Yanga katika uzinduzi wa jezi zetu au kwenye matirio ya jezi zetu, mara nyingi Chagamba tunabadilika kidogo sana. Unaweza ukabaki kwenye uhalisia wako, si fulana MJN, umebaki kwenye uhalisia wa MJN, lakini kitu ambacho kinaweza kubadilika, hii nembo kama ilikaa upande wa kushoto, hii nembo ya MJN kesho tunaweza tukaiona upande wa kulia. Lakini tunaionaje kwenye upande wa kulia? Kwenye design gani upande wa kulia?
Manake ubunifu.
Wenye ubunifu ndo tunashindana sisi na Yanga,
Ah, kwa hapa shida ni ubunifu.
ni ubunifu tu. Kwa hiyo mtu ambaye anaofanya ubunifu mzuri, ikiwa mzuri ikiwa mbaya, hiyo ni yake.
Ya kwake hiyo.
Mimi ni Simba, siwezi kuvaa jezi ya Yanga, sijui unanielewa. Yule ni Yanga, hawezi kuvaa jezi ya Simba, sijui unanielewa.
Hawezi kuvaa jezi yako. Ndio.
Ikiwa mzuri ni yangu, ikiwa mbaya ni yangu.
Ya kwako. Ya kwako.
Kwa hiyo sisi na Yanga tunashoshindana kwenye ubunifu. Ukija kuangalia katika misimu minne Yanga alivyokuwa na Sheria Ngoi, Yanga walikuwa bunifu sana mpaka tuliziona kacha za Kiafrika.
Sheria Ngoi. Ndio. Kweli.
Tuletewa jezi hapa za msimu ulioisha mixer kama kitenge, mara gold. Yaani afu baadaye mwenyewe anakutafsiria hii kwa hii kwa hii kwa hii.
Kwamba hichi ni kimewekwa kwa sababu hichi kile kilikuwa kinanivutia mimi.
Sasa mzigo uliotoka sasa hivi hatujauzoea kama ule ambao wa misimu minne.
Hauna maelezo. Na hauna maelezo. Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Hauna maelezo.
Maelezo.
Alafu hauna, yaani uhalisia upo. Ukiangalia ile kijani ile ndio halisia kabisa ya Yanga.
Ni kijani kuliko iliyopita ile.
Umeona?
Njano iko tofauti pia.
Ukiangalia njano tofauti,
Iko tofauti. Sasa hivi ni njano, sio ile orange orange ile.
yaani sasa hivi ni njano kabisa.
Afu black black fulani hivi inawakawaka hivi.
Sasa zile kacha afu na maelezo yake ndio hatujapata. Kwa hiyo kwenye ubunifu ndio tunaoshindana sisi na Yanga. Lakini ukija kuangalia kwenye uzinduzi, kila timu msimu mpya unavyoanza anakuwa na jezi.
Wanakuwa na jezi mpya. Lakini Miraji sasa hivi ndio tumegundua kwamba ile jezi ya njano ni maalum kwa ajili ya masimango. Iliyopita ilikuwa imeweka mkono wa goli 5.
Masimango Simba na Yanga ndo maisha yetu.
Alafu ya sasa hivi imeandika tarehe hapa, tarehe 8 mwezi wa 3.
Chagamba, masimango, ami sikushangaa kwa sababu Simba na Yanga sisi maisha yetu ni masimango.
Kusimangana.
Kwa hiyo hata kama angeweka hapa kwenye logo ile wamesepa,
Baada yani watoe ya Yanga waseme tarehe 8 mwezi wa 3 walisepa.
wangeweka hapo wamesepa. Kawaida kwa mtu ambaye unazijua hizi timu mbili Simba na Yanga.
Sasa kaja nikamwambia shemeji yangu mzee Masate anakwambia ile jezi sio nzuri. Ila engineer anajua namna ya kuwapanga. Akaona nikiweka tu ile tarehe 8 mwezi wa 3, hiyo ndio itakayouza hiyo.
Chagamba, unajua Chagamba, uhalisia wa jezi unatakiwa usipishane sana na rangi zako.
Ni kweli mimi nimeona Azam wanachokifanya
Kwa hiyo ukiangalia Yanga, Azam, Real Madrid, Liverpool hawatoki kwenye uhalisia wao. Kwa hiyo hata sasa hivi Yanga wamerudi kwenye nini? Kwenye uhalisia wao.
kwenye uhalisia wao.
Sheria Ngoi aliwaletea mpaka mzigo mweupe, sio uhalisia wa Yanga. Gold sio uhalisia wa Yanga.
Yani ile njano ilikuwa gold.
Sijui unanielewa. Lakini toka kitambo hiyo Yanga anakupigia kijana, anakupigia njano, afu nyeusi anakuwekea kwa mbali.
Njano na
Toka kipindi hiko tunaona nyeusi ya Yanga kwa mbali tunaiona.
mara nyingi ilikuwa kwenye bukta.
Unaona tunaona kabisa kwenye bukta na hata kwenye matili ya kushuka humu kidogo alikuwa anaweka.
Anaweka kidogo tu.
Kwa hiyo hata ukiangalia sasa hivi, ukiangalia ile njano kwa kuwekea kidogo. Umeona ile namba 3 ndo kakuwekea yote black. Kwa hiyo ile ni ya ziada.
Ndio.
Jezi mara nyingi tunaendaga na mbili tu, ya nyumbani na ugenini.
Mbili.
Ile ya ziada umeona inakuwa kama ya ziada.
Ile ya ziada ile ni ya ziada kama inavyoitwa ziada. Yaani sio lazima iwepo.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi jezi ya Yanga kwenye uhalisia wao hawajatoka sana.
Ila mimi Miraji, mimi binafsi sidanganye, ile black nimeielewa kuliko hizi zingine zote.
Ndio maana nikakwambiaje, alichokiongea mzee Masatu, tunasimama pale pale kwenye utani na tunasimama pale kwenye uhalisia wa Simba na Yanga. Yaani uzikandie, uzisifie ni zao na wao wenyewe ndio watavaa. Kwenye
Wewe utahusika.
muitikio. Umeona zimeuzwa ngapi? Viongozi watoki mbele. Utaona mitaani, utaona mikoani, utaona manchi mbalimbali. Chagamba inataka 10, Chagamba nataka 20 mikoani bwana Gamba nipostie kwenye Tahmidi. Umeona nipostie kwenye Kilimanjaro. Mtaani utaona mwanangu zinakuwa kama sare za chama hivi. Uone, ukiona hivyo ujue huo mzigo umefanya nini? Huo umekubali.
Umekubali.
Lakini ukiona fika manyao, huo mzigo umekataa.
Simu hazipigwi.
Huo mzigo umekataa. Simu hazipigwi. Upishani na watu kama sare za chama. Baba, huo mzigo uhalisia umekataa.
Miraji, sasa turudi kwako. Kwanza Miraji, kabla hatujazungumza kuahirishwa kwa tarehe, Miraji, tunaanza zile jezi ambazo tumeziona mtandaoni, zile jezi zinazo trend zile zenu, zile zenu Miraji.
Ukija kuangalia Chagamba, sina nembo ya Simba.
Ndio zote nne, ndio Mo Foundation.
Umeona, sina nembo ya Zamini, si ndio? Kwa tafsiri ya haraka ni zetu. Lakini sikiliza basi, hapo umefurahi bwa mdogo. Wewe una majungu kweli mwanangu. Ndio maana mimi naulizwaga sana, mbona stori za Simba za shoti Chagamba nafurahi sana?
Miraji, zile zenu
Sikiliza, kiuhalisia, yani sisi tumeonesha uzalendo.
ndio
Umeona? Kitu chochote chenye logo ya Simba iko ni iko ni mali yetu.
logo ya Simba mnakikubali, ndio.
Ule mzigo ukija kuangalia kuna logo ya Simba, logo ya mdhamini, sio nani.
Kuna Mo Foundation, kuna Diadora, kuna Jayrutty.
Yani kuna harakati zote pale zipo. Kwa hiyo ule mzigo kwa tafsiri ya haraka ni zetu, ni wetu, kwa sababu sisi tatu ni zetu, sio moja zile.
Wa kwenu. Ndio, ndio tatu, na rangi ni zile zile za kwenu.
Zile zipo tatu. Ni zetu. Na uhalisia wa rangi, umeona, ni kacha yetu.
Ni ule ule nyekundu.
Lakini mimi na wewe hatujui jezi ambazo alizotengezea mdhamini wetu ambazo zinatakiwa zikazinduliwe ni zile.
Kwamba zile ni jezi za Simba ila ni rasmi.
Kwa sababu utasema jezi ya Simba kwa sababu harakati zilokaa.
Zipo zote, ndio.
Sijui unanielewa. Lakini mzigo ambao unataka kwenda kuzinduliwa, mimi na wewe ndo tunasubiri.
Je, ndo ule?
Ushanielewa? Ndio tunasubiri.
Subiri.
Na kama ndio mzigo ambao unaenda kuzinduliwa, umeona, unafanana na ule au ndio ule, Chagamba, kuna vitu vingi sana tunatakiwa tujiulize.
Kivipi yani?
Huyo mtu ambaye aliofanya kile kitendo alishamuonea Jayrutty kwa kiasi alichowekeza? Unajua Chagamba, usipende kufanya jambo kwa furaha ya watu watano au kwa maslahi yako binafsi. Ukaenda kupata shida mpaka mwisho wa maisha yako. Umeona? Kwa kitu hiki, kwa tukio moja tu, kwa pesa uliopewa, kwa kuwafurahisha watu wachache, kwenda kuwaumiza watu wengi na kwenda kuharibu pesa nyingi.
Tukio moja.
Msimu mmoja Simba anachukua takriban bilioni 5 kutoka Jayrutty kwenye uwekezaji wa jezi.
Ndio.
Hatujui Diadora anachukua bei gani.
Yaani wale kule wanagawana gawanaje kule?
Hatujui jezi zimetengenezwa kwa material ya bei gani. Umeona? Hatujui hela usafirishaji mpaka kufika Tanzania. Hatujui hela kodi, hatujui hela promotion. Hivyo vyote hujadiscuss, unaona poa tu. Umeona? Unaona poa.
Poa.
Lakini Chagamba, tambua yule kawekeza vile vile anahitaji faida.
Na alikuwa anahitaji
Na sisi tunajua uuzaji wa jezi zetu. Yani ni kitu ambacho tunakuwa nacho, umeona? Yani tunakuwa nacho kwenye moyo au hamu takriban miezi 3 mpaka 4.
Na ukizingatia zile zilihitajika fanyikia uzinduzi wa kiingilio.
Kiu. Sasa ile kiu ndo kitu ambacho kinachokusababisha Chagamba, jezi unahitaji mapema, jezi unanunua nyingi, sijui unanielewa, na yeye ndo anapata faida, na sisi chama letu ndo linafanya nini? Linapata faida.
Napata faida.
Hivyo vyote udiscuss. Kwa hiyo kama ule mzigo ni wetu, umeona? Kama ule mzigo sio wetu, lakini Chagamba, huyu mtu alofanya hiki kitendo kama kajulikana, anachukuliwa hatua gani? Kwa sababu leo kaanza, kesho jua atamaliza.
Ni kweli.
Maana yake leo kaanza kama sio zetu, kajaribu upepo juu.
Kajaribu upepo, unakubali?
Unakubali? Umeona?
Sasa goma limeingia kwenyewe labda.
Kesho na kesho kutwa umeingia wenyewe, alafu sasa kapata kodi kama zile.
Kashaumiza.
Kwa sababu Chagamba, mtu anayofanya vitendo kama vile, usizani kama mtu wa nje kama mara moja. Yule ni mtu wa ndani, na adui hujua atoki mbali.
Kwani ngoja Miraji, mimi nimesikia jana alichokuwa nakizungumza Ally Kamwe baada ya kuulizwa kuhusiana na uvujaji wa zile jezi zenu.
Ndio.
Ulikisikia alichokizungumza lakini?
Pale kaeka kodi wa Libya.
Sasa achana na Walibia, alisema kwamba kuna changamoto moja ndio maana.
Ni kweli, unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Ndo kitu ambacho kila siku tunaongea, tafsiri zinakuja tofauti sana. Unajua Chagamba, chama letu sisi tunatamani sana Chagamba tulipambanie kwa kila hali na mali. Tunatamani tulisifie, umeona, kwa kila hatua. Umeona, tunatamani Chagamba tulipambanie kwa kila hatua. Lakini jiulize kitu kimoja. Au watu ambao wanatuongoza, umeona, wapo tayari sisi tulipambanie chama?
Kivipi Miraji?
Umeona, kwa sababu Chagamba uongozi wao ndo wanatakiwa waanze kuonesha spirit waliokuwa nayo kuipambania logo ya Simba. Alafu sisi tunafuata. Ushanelewa?
Mstari wa mbele kwanza wa wao.
Sasa kama kitu kama kile kimetokea, unafikiri Chagamba kile kitu anaweza kufanya mtu wa nje?
Ukimaanisha kwamba ni mle mle ndani.
Maana yake mule mule ndani. Sasa kama tuna mamluki mpaka kwenye upande wa wawekezaji. Mtu kaja juzi anaweka mahela mengi. Umeona, alafu anaenda kuweka miaka mingi, anaenda kupata mamluki. Hiyo tunaongea kama ni tetesi, kama itakuja kuwa kweli.
Ndio. Na tuseme ule mzigo ndio wenyewe na watu wameuvujisha.
Usijue unanielewa.
Maana ulikuwa na kiingilio ule Miraji.
Sijui unanielewa. Kiingilio vitu vya kawaida Chagamba.
Miraji, mtu anaendaje?
Simba ni kubwa kwa sababu Chagamba ukisema kuswala la kiingilio, Chagamba ile ni fursa nyingine. Cha kwanza unaitangaza Simba. Wewe unavyofikiri watu wangapi watafuatilia leo tukio?
Wengi
Watu wanaofuatilia tukio nafikiri watalifuatilia bila kuichangia Simba. Maana yake watachangia Simba.
watachangia.
Ukiingia kwenye ma YouTube utaichangia Simba. Sio, na ukienda pale umeona, ukienda kwenye app utachangia Simba.
Kwenye app zao.
Ukienda kwenye tukio lenyewe pale Masaki utaichangia Simba. Azam vile vile naye ushamtangaza, naye utafuatilia kupitia Azam. Kwa hiyo kile kitu ambacho alichobuni Jayrutty kwenye uzinduzi wa jezi, mimi respect. Maana
Hicho kibuni Jayrutty wewe umekikubali.
sana sana Chagamba fursa watu wengi kinafungua.
Kwa sababu kilikuwa kinafungua fursa za watu wengi.
Cha kwanza kwenye klabu yetu sisi, cha pili kwa mwekezaji mwenyewe, afu cha tatu kuna surprise. Maona kuna wachezaji wa kigeni watakuja kutoka nje. Sio, unanielewa? Kuna watu watakwenda pale wanampenda King Kiba, mwizi kitu. Lakini angalia unavyomfuata King Kiba, kile kiingilio chako kinakwenda wapi? Kinagawanyika takriban sehemu tatu. Simba Spola, umeona? King Kiba, umeona? Na Jayrutty. Kwa hiyo hao wote wanapata faida. Kwa hiyo kwenye tukio kama lile, kama klabu inapata mapato, kwangu mimi siwadai. Sio, unanielewa?
Miraji, turudi pale ambapo ulikuwa unasema ya kwamba viongozi walitakiwa wakae mbele kuipambania logo ya Simba.
Ya Chagamba, viongozi wanapokaa mbele kuipambania logo ya Simba katika ligi ya NBC, katika CRDB, kwenye mashindano ya kimataifa, wote wanakopo, yani wanakopo kwenye wigo ambao hauwezi ukautoboa. Wanachokipanga wao kinaishia mule mule ndani. Chagamba, sisi ni rahisi kuwafuata wao. Sisi ni rahisi kufuata wao kwa sababu sasa hivi tuna matukio mawili.
Kwa kutumia mfano wanaofanya wao.
Hayo yote hatuna uhakika nayo. Umeona ile jezi ni kweli yetu kwa sababu ina logo zetu.
Ni yenu.
Lakini hatujui ile jezi ndo ile rasmi ambayo nataka kwenda kuzinduliwa.
Ni rasmi.
Kisheria pale sisi tuna haki kupiga kelele. Kwa nini mnyama anachezewa ovyo ovyo? Umeona, kwa nini wadhamini wetu wanachezewa ovyo ovyo? Huyu mtu anachukuliwa hatua gani? Hata kama mzigo sio wenyewe.
Yaani huyu aliyepewa mamlaka ya kuprinti jezi yenye kila logo za Simba.
Inakuwaje? Alafu mtu anaenda kuthibitisha ule mzigo ndo ule. Yaani kosa alikosea yeye. Yaani kuweka harakati zote, alafu kusema ule mzigo ndo ule ambao unataka kwenda kuzinduliwa. Hilo ni kosa. Umeona, na sisi tumekuja juu kwa sababu pale tumeona kuna nembo yetu sisi.
Yenu.
Unajua ule ni uzalendo ujue.
Ni kweli, kwa sababu pale pangekuwa pana timu nyingine.
Chagamba ndo utajua kabisa kama kweli sisi tunalipenda chama letu. Lakini hapo hapo kwenye kulipenda chama lako, angalia Chagamba, ule mtu ambaye anafanya kile kitendo ni mtu wa kutoka mbali. Manake mtu wa mbali anaweza akamtumia. Umeona, lakini kwenye kumtumia kwa maslahi yake binafsi na kuwafurahisha watu wachache. Umeona, maana yake anaenda kuleta tatizo ni mtu wa ndani yule. Ndo pale tunaporudi sasa aliposema Ally Kamwe.
Akasema nyie mnashindwa kujithibitishia mnaofanya nao kazi.
Ushasoma Chagamba. Tunaposhindwa kujithibitishia kwa watu ambao tunaofanya nao kazi. Kuna tukio moja lilitokea hapa juzi kati. Limetrend sana, tuna uhakika nalo. Chama lipo Misri. Unakumbuka siku ambayo tulienda kutembelea mapiramidi kule.
Ndio.
Wachezaji waenda kutembea mapiramidi.
Ndio.
Kuna picha ilipigwa. Katika ile picha ilipigwa viongozi, kuna mtu mmoja watu wakanasema sio.
Yule alimzungusha kiduara yule.
Yule sio. Umeona kuna mtu mmoja akatoa maelezo mengi sana, sijui nimesoma naye, sijui na nini na nini. Haina uhakika. Lakini Chagamba tukija kujithibitishia kweli kama yule mtu sio Chagamba, hivyo unapata picha gani kupitia viongozi wetu?
Yule alisema kwamba ni wa upande wa pili.
Tukija kweli kujithibitishia kweli yule mtu sio Chagamba, unapata picha gani kupitia viongozi wetu?
Kwamba hamko salama nyie.
Manake viongozi wetu bado wana shida, sisi hatupo salama. Kama yule mtu ambaye mona kaingia kajipenyeza mpaka kaingia pale na kaingia pale kwenye oda maalum. Wewe Chagamba unaendaje kushindaje kwenye michezo muhimu? Kwa sababu sisi soka letu tunalijua Chagamba. Soka letu tunalijua.
Linafahamika.
Utawabana wachezaji kweli, utawabana mashabiki kweli, utawabana makomando kweli. Umeona? Utawabana sijui mameneja wa uwanja sijui na nini kweli.
Huyu yuko ndani.
Lakini huyu yupo ndani uwezo ukambana. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo inawezekana akatoboa puto muda wote.
Usijui unanielewa?
Ndio.
Na vita ina siri nyingi. Vita ina siri nyingi.
Ina siri nyingi.
Anaweza akatoa siri moja tu.
Moja.
Umeona, akaharibu plani yote ya vita. Kwa hiyo zile nazo ni tetesi.
Maanake kama itakuja kuwa kweli, Chagamba, sisi bado tuna shida kwenye upande wa uongozi kuwa salama. Yaani vitu vya ndani vikafanyika ndani. Tunacheza dabi, si ndio? Basi siri zote za dabi, kambi zote za dabi waenao viongozi. Sisi wakina mara moja twende uwanjani tukashangilie chama letu. Lakini kila mchezo wa dabi tukipoteza, kwetu sisi mamluki wa uwakosi. Zinakuja tetesi, zinakuja tetesi, afu ukija kuangalia kwa vyanzo vyako vya ndani, unaona ni kweli.
Nimekumbuka ile historia ambayo tulikuwa tunapewa mimi na wewe, ilikuwa kama sio wiki iliyopita. Kuna mwanadada toka akiwa mdogo alipelekwa nchi nyingine, akasomea huko, akakulia huko, akaolewa, akazaa.
Chagamba kaifuatilie story ya Arshavin kwenda Arsenal kutoka Urusi.
Ndio.
Oda. Oda.
Nenda kapige kazi.
Sasa angalia kiwango alichokuwa nacho Arshavin, kumbe mtu yupo kwenye oda.
Unamkataa kama mchezaji?
Shanelewa eh? Sasa Chagamba, hawa watu ambao tunawapokea tu kwenda kuwapa kwenye vitengo vya ndani, tumejithibitishia. Acha kuwa mnyama, ni mwaminifu na
Ndo kama alikizungumza hicho.
yaani Chagamba, yaani usibabaiki kwa sababu huyu ni Simba, kavaa jezi ya Simba.
Au kavaa jezi.
Eti kwa sababu mara moja, umeona huyu mara moja tumemwamini tu tumpe kitengo. Umekuja kujithibitishia mizizi ya mara moja, uaminifu huo nao.
Miraji, na swali moja, na swali moja Miraji.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata yule mtu ambaye umeona tunaamini kabisa huyu ni Simba, lazima tujithibitishie kwenye swala la uaminifu. Chagamba, kwenye hili swala la jezi likiwa kweli, umeona huyo mtu alofanya ile tukio anatakiwa achukuliwe hatua kali sana, hiyo fundisho kwa watu wote. Ikiwa sio kweli, mtu alofanya ile tukio vile vile achukuliwe hatua kali, iwe fundisho kwa watu wote. Yaani hivi vitendo vyote viwili vichukuliwe hatua.
Yaani kwa namna yote ile ni kosa.
Yaani ile ni kosa. Vitendo hivi vyote viwili vichukuliwe hatua.
Ni kosa. Iwe kweli kosa.
Ikiwa kweli achukuliwe hatua, ikiwa sio kweli vile vile achukuliwe hatua.
Ni kosa pia.
Kwa hiyo Chagamba, mimi cha kusisitiza viongozi wetu waangalie hawa watu ambao wanawapokea. Umeona? Je, ni kweli ni waaminifu na mnyama kweli na wataipambania Simba kwenye shida na raha?
Lakini Miraji,
Umeona? Na ukija vile vile kwa mwekezaji wetu Jayrutty, hizi zimeanza tetesi, ukweli anaujua yeye na watu wake. Ushanielewa? Kwa hiyo kama sio kweli kashapewa alama nyekundu.
Taa nyekundu inagonga hiyo.
Kama baba tumekujaribu, safety unayo? Bwana ulinzi unao. Kama ulinzi hauna, ipo siku tutakufanyia hilo tukio. Umeona? Kwa hiyo Chagamba, mimi naomba kutoka moyoni lile tukio lisiwe kweli.
Kwa nini hautamani liwe kweli? Yaani utamani ziwe za kwenu? Au hautamani ziwe jezi rasmi?
Kwa zetu zile ni zetu, sikuna logo yetu. Yaani sitamani ziwe jezi, yani sitamani ziwe jezi rasmi zile.
Sawa, hautamani ziwe jezi rasmi.
Mimi sitamani. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani mimi sitamani zile.
Kwa nini?
Chagamba, kuna shida kubwa sana italeta. Yaani zile ambazo tuliziona kwenye mitandao. Chagamba, haki lillahi, mimi naomba zisiwe jezi rasmi.
Msiwe.
Kwa sababu Chagamba, hata kama ina ile kodi ambayo tuliwaambia ukiskani na kujadia dola inakupeleka Ulaya.
QR code ile inakwambia kama hii yenyewe au sio yenyewe.
Inakupeleka ile inakupeleka Ulaya. Lakini Chagamba, kwenye utengenezaji wa jezi, kumbuka kabisa cha kwanza inaanza, yani inaanza kama material ambayo sio G, kama ni copy. Umeona? Na hata kama ikitoka original kwa mtu ambaye aliyoiona ni rahisi kutengeneza copy. Na sisi wa Tanzania, Chagamba, kitu ambacho kinachotoka uhalisia na kitu ambacho kinachotoka sio uhalisia.
Ndio.
Chagamba, sisi hatujali, kikubwa kifanane tu.
Vifanane tu na zile nani ziwepo.
Vikishafanana tu. Sisi tunavyopendaga vitonga. Bwana kule bei gani? Kumbe kuna uchawi kiarakodi tu. Huku yaani ukitoa kiarakodi si mzigo ule ule. Ni geu hapo kidogo wa bei kitonga. Ndio maana mimi natamani zisiwe zile. Maanake zikishakuwa zile kwa huu mji wa Dar es Salaam, unakuta watu wanasubiri kipenga tu waharibu michongo.
Ah, okay.
Kwa sababu unakuta sasa hivi tayari washajiandaa. Kwenye matili yote washajiandaa. Umeona, na sisi tunapenda sana miayusho kuliko ukweli. Tunapenda sana copy kuliko original.
Kwamba yani watu wanaweza wakasubiri tufanye pia.
Ndio maana mimi nataka isiwe kweli. Ndio maana naomba vitu viwili. Ikiwa kweli yule mtu achukuliwe hatua. Ikiwa sio kweli na vile vile mtu achukuliwe hatua.
Miraji, ikiwa kama kweli zile ni jezi zenu na ndo zikazinduliwa rasmi hiyo tarehe 31, unahisi mwitikio wenu mashabiki wa Simba utakuwa upi?
Mwitikio upo pale pale. Upo pale pale Chagamba, sisi tuna kiu na uzi wetu. Mwitikio upo pale pale, ila kopi zitakuwa nyingi sana.
Uko pale pale.
Umeona, na Watanzania wengi hawajali original. Sijui ukibonyeza hapa inakuja hivi, muda huo mtu ana. Kikubwa ifanane na ile.
Kwenye material asipishane sana. Je, logo ya Simba ipo sijui nini kipo. Watu wanapita nayo.
Kwa hiyo kumbe uoga wako ni kwamba watu watakuwa washajiandaa.
Yaani sasa hivi watu washajiandaa.
Wanasubiri tu kipenga pia kila mmoja aanze mbio zake.
Yata. Kwa hiyo manake kopi zitatoka kwa haraka zaidi. Umeona, kwa sababu zinapokuja original kipindi ambacho hazijavuja, kopi zinachelewa. Si unakumbuka ile katikati kuna issue tuliona kwenye mitandao Ally Kamwe walifumania mzigo kule siu cha ng'ombe.
Cha ng'ombe hapo.
Si unakumbuka? Lakini ukija kuangalia kipindi kile jezi kumbe zishatembea kama miezi miwili mpaka wanakuja kukutana na ule mzigo.
Kukutana na ule mzigo.
Ya, kwa hiyo kidogo ulitembea utembea ule original. Kwa hiyo maana yake kopi ilichelewa. Sasa kama ndio hivi tetesi kopi kwa watu ambao wenye michezo ile sasa hivi washajiandaa kwa kila kitu. Kwa hiyo unakuja kushangaa kama ndio ile siku ya kwanza, siku ya pili kopi kaikuta mtaani.
Washaiona.
Biashara ikaharibika mapema sana. Kwa hiyo mimi naomba mzigo usiwe ule.
Bana, kwa anachokiomba Miraji anatamani isiwe vile ili mwekezaji wake apate faida zaidi, kwa sababu kama wale wanangu wa kule bondeni kule wataanza kuuchomoa mapema ule, itakuwaje? Itakuwa ni mapema zaidi sana, itakuwa ni mapema kiasi kwamba huenda mwekezaji asiuze katika kile kiwango ambacho yeye alikuwa anakihitaji, lakini
Yeah. Na story hii isipotee. Kwa sababu sisi tuna tabia hii story inapotea. Yule mtu atafutwe. Alofanya vile atafutwe. Kama sio kweli atafutwe, kama kweli atafutwe. Na iwe fundisho.
Kwa sababu vyote alivyofanya ni kosa.
Ya, Chagamba watu wanaweka hela nyingi, huyu mtu tena hafai kabisa kuishi na jamii. Wewe mtu unaona hata huruma, mtu anawekeza takriban bilioni 20 kwa msimu mmoja. Wewe unajua kabisa wale Diadora wamechukua bei gani? Ita lile. Kusafirisha mzigo, matilio, kodi zaidi ya bei gani Chagamba? Alafu mtu hauna huruma kabisa. Mtu hajapata faida hata jezi moja. Huyo mtu yani huyo mtu kachoka kabisa kuishi kwa mazingira ya kijamii.
Lakini Miraji mimi
Chagamba, mimi sitaki li jambo lichukuliwe poa. Yaani iwe kweli yule mtu achukuliwe hatua, isiwe kweli yule mtu achukuliwe hatua. Hii iwe fundisho. Unajua Chagamba hajawahi kutokaga fundisho watu michezo kama ile. Hije kuwa fundisho.
tunasikiaga juu kwa juu.
Ije kuwa fundisho. Na kama ni mtu wa ndani, yani Chagamba itoke zaidi ya fundisho. Kwa sababu kila siku sisi tunaongea kuhusu viongozi. Umeona, lakini watu wanashindwa kutuelewa. Lakini jiulize, kwa nini kila siku kwetu sisi? Kwa nini kila siku kwetu sisi? Kama hujasikia makomando wamevujisha sijui siri za kambini, utasikia sijui nguo za nani, sijui viongozi ukafanya nini.
Nguo za nani zimepotea?
Sasa hivi sasa imefika hatua mpaka kwa mwekezaji. Ni hatari. Tutapoteza watu kama wale. Tutapoteza watu kama wale. Chagamba, mimi naamini kwa mtu aliyofanya kile kitendo atoki mbali. Ni wandani wetu wenyewe. Sasa mimi nataka iwe fundisho, tumuhukumu yule mtu wa ndani. Oya, yani mimi kama ndo natoa adhabu, yani dunia mzima itanichukia.
Abana, mimi nimemaliza na Miraji, isije kaa adhabu yenyewe akaanza na mimi hapa hapa, hata sihusiki hivi. Nimeziona tu kama picha ila. Lakini Miraji, mimi nimejaribu kuangalia viongozi wako walivyozungumza na yeye mwenyewe Jayrutty. Mbona kasema mzigo sio?
Chagamba ni kwani Chagamba sisi tunazungumza, yani Chagamba ule mzigo sisi tunakubali wenyewe kwa sababu na logo yetu.
Sio.
Lakini mzigo ambao unataka kwenda kuzinduliwa, mimi na wewe hatujauona.
Kwamba ile ni rasmi au sio rasmi?
Yani mimi nazungumzia
Ila wewe unazungumzia kwa kile alichokifanya yule bwana.
alichokifanya bwana ni kosa. Sijui unanielewa. Zile brandi kubwa watu wanawekeza pakubwa, unaendaje kuchafua brandi za watu kwa maslahi yako binafsi? Umepata ruksa kutoka wapi? Kwa sababu Chagamba sheria, mimi hapa siwezi kutengeneza fulana yangu kuweka logo ya Simba. Yaani mimi tu hapa fulana si nimeenda kununua fulana yangu au kofia yangu, siruhusiwi kuweka logo ya Simba.
Uruhusiwi.
Yaani siruhusiwi.
Sio ruhusa yako.
Kwani hamna watu ambao wanaweza kutengeneza logo ya Simba kwa kuchora au kwa kufanya nini?
Wapo.
Hamna.
Wapo.
Lakini siruhusiwi. Ushasoma, mwenye haki ya kufanya hivyo ni mwenyewe mnyama. Ushanielewa? Yaani mimi hapa mara moja si fulana nimeenda kununua tauni.
Ndio. Huyu MJ ni uwezo ukamprinti, uwezo ukamprinti kama una ruhusa yake.
Si ndio? Huyu MJN huyu, umeona? Huyu MJN mimi siwezi hizi fulana zote tunazovaa sisi za MJN.
Ndio. Kauga hawezi akakaa kama
Ya, tunapewa kutoka kwenyewe MJN, MJN anapitisha Kauga ndo tunapewa sisi. Sisi hatutengenezi kwa hela yetu wala hatutengenezi kwa matilio yetu. Sisi tunaomba jamani, zile zimeisha. Haya, tusubirini mwezi mmoja. MJN akishatengeneza anampelekea Kauga. Kauga naye ndo anaweka nembo yake, ndo tunaletewa sisi. Kwani sisi tunashindwa kwenda kushonesha wenyewe?
Tunaweza.
Lakini sheria haituruhusu. Umeona? Ndio maana hata mimi nikinunua fulana yangu siruhusiwi kuweka logo ya Simba. Umeona? Kwa sababu sio mali yangu.
Sasa yule kaweka nne. Da, Miraji.
Sasa yule kaeka nne, ndio maana nakwambiaje? Yule anatakiwa achukuliwe hatua ikiwa kweli sio kweli. Umeona? Anatakiwa achukuliwe hatua kwa sababu hana ruksa ya kuweka zile logo.
Haya bwana, mimi niko na Miraji mara moja kutoka hapa kwetu ambako kila siku huwa tunarindima kukuletea stori kubwa ambazo zimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Huu ulikuwa ni wiki ya jezi kwa jezi. Tumemaliza kutoka huku kwetu tuliko, ukumbuke kwamba tulikuwa tunawezeshwa na baba ya bima nchini Tanzania, MJ Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo changamoto ya vyombo vya moto, makazi, ujenzi pamoja na biashara. Ila au ya kwamba nikikuzungumzia hivyo namaanisha kwamba bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini bima kwa ajili ya nyumba yako ama kazi unaoishi, bima kwa ajili ya biashara yako, lakini vile vile bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi. Wanapatikana wapi? Wanakopatikana wao ni Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1, na hapo ni jijini Dar es Salaam, makao yao makuu. Usisahau ya kwamba kupitia QR code hii peke yake unaweza kuscan na ukata bima yako moja kwa moja ukajipatia bima kutoka hapo ambapo wewe upo, lakini nambari ya mawasiliano ni hii hapa, bila kusahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa kukupa bima katika muda ambao wewe una uhitaji. Na mkono wa kushoto tulikuwa na wababe wa kukupa mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu, Kauga Kanzu Classic. Pia anafanya kazi ya kupamba maharusi ya kiume peke yake, na huyu utaniuliza anapatikana wapi? Nitakwambia kwamba anapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa wale wa Dodoma utawapata Masjidi Gaddafi pamoja na Raha Leo. Na katika kipindi hichi hapo ukumbuke kwamba punguzo la 60% kwenye kanzu zote ambazo zinapatikana pale Kauga na bidhaa zake zote ambazo utazipata pale. Nikupe tu mfano mwepesi. Kwenye ile kanzu ambayo alikuwa anauza shilingi 80,000, ukienda na 80,000 unapata mbili badala ya moja. Na ukitaka moja unaipata kwa shilingi 50,000. Waone Kauga Kanzu Classic leo, unishukuru baadaye.